Hii sio. Oh, shemeji.
Hivi yule jamaa umeelewa huyu? Eh? Alafu jamaa moja kuja kutuabisha mtaani unajua.
Ndio tunapita tangu kule.
Kwani nini?
Ah, mimi najua unijui wala mimi sikujui. Lakini najua wewe ni mzuri sana. Mimi siamini kama mtaa wote huu kuna vijana ambao walikwambia ni mzuri. Mimi naamini nitakuwa nathibitisha tu kile ambacho ulichoongea. Wewe ni mzuri sana. Yaani ni kama nimekutana na malaika. Malaika. Labda isizunguke sana. Kiukweli natamani kuendeleza mahusiano na wewe, kuwasiliana, kuchati. Kwa hivyo kama usingejali, naomba unisaidie namba yako ya simu ili angalau niwasiliane na wewe, nichati na wewe. Nafikiri nitafurahi sana kwa sababu kiukweli wewe ni mzuri sana. Yaani mzuri mno, kutana na malaika.
Umemaliza?
Naweza nikasema nimeweka kituo kwa sababu kuweza kumaliza inakuwa kidogo kubwa.
Wewe ni kaka mzuri sana na una maneno ya kuvutia na ni matamu kama asali, lakini ulipoingia sio sehemu sahihi. Kwani huu mtaa mzima wote hujaona wasichana wengine mpaka umeona mimi? Na laiti hayo maneno ungeyatumia kwa wasichana wengine, ungekuwa umewapata sana, lakini kwangu umekosea njia. Kwani hao wenzio hawajakwambia mimi ni nani hapa mtaani? Mbona najulikana kwa kila mtu? Sasa ulivyopiga hatua unakuja hivi, piga hatua urudi kule waulize mimi ni nani, usije ukajichanganya tena kwangu hata siku nyingine.
Wewe ni nani bwana?
Wewe vipi? Nini? Wewe vipi wewe? Hivi wewe ule msichana unamjua wewe? Eh?
Sasa mimi mjue wapi? Mimi kwanza nimekuja leo.
Wewe unamjua vizuri msichana wale? Hebu acha masiara ndugu yangu. Unamjua yule vizuri?
Hebu nisikilizeni kitu kimoja. Yaani kilichopo hapa kwanza hatuwezi kupeleka maiti nyumbani.
Ah, mbona kama dharau hizi?
Unazingua rafiki yangu.
Mimi maiti.
Sio maiti Alex. Hivi unamjua vizuri yule binti wewe au unaongea tu ndugu yangu?
Sefu. Yule binti nimeongea naye ananitisha tisha. Na nyie baada ya kunielezea mnaanza kunitisha.
Hebu acha habari hizo.
Wewe unaniita mimi. Ah, mimi mwanangu maiti, yaani nimetoka huko kote kuja kuwatembelea huku mwanangu mimi maiti.
Alex yule demu mchawi unajua. Hapa mtaani kote anajulikana yule demu mchawi.
Hajawahi kutongoza hata na mtu hata huyu.
Utakuja kupata shida rafiki yangu nakwambia.
Enyewe.
Utakuja kupata shida ujue.
Enyewe. Mwanangu ni bado mpaka leo mnaogopa wachawi. Mchawi gani yule bwana?
Wewe bwana.
Miskara pia. Miskari kama ile mwanangu anakuwaje mchawi yenyewe, acheni ujinga.
Mwambie ndugu yangu.
Bwana tusikilizane. Kwanza safari yako tuko tunaelekea kupeleka nyumbani. Hatuwezi kupeleka maiti.
Ah, mimi siendi naye huyu. Mimi naenda naye wapi tuje kupata matatizo. Wewe unamjua yule binti yule? Balaa.
Huyu si tunamwacha. Arudi zake si tuendelee na safari.
Oya, sikilizeni.
Ah ah.
Ah, si hatutaki uje.
Oya, nimesheni kwanza napokaa basi.
Ah ah bwana, nenda mwenyewe. Ah.
Ah ah.
Bwana.
Wewe.
Kwa mtaki.
Ah.
Ah ah. Bwana.
Kila mtu angalia nini safari zake sasa.
Oya, wewe kama unabaki naye mimi sitaki
Ah ah.
Mimi nafuata huko huko.
matatizo.
Ah.
Ndio nyewe nilikotokea sasa nitapajuaje?
Ah.
Mimi ndio nilotokea. Mimi ndio nilotokea ndio najua.
Wewe vipi bwana?
Wewe.
Nenda mwenyewe bwana.
Wewe nikataa.
Ah, bwana, nenda mwenyewe bwana.
Oya, wewe nikataa.
Ah ah, nenda mwenyewe.
Ah, poa baridi. Mimi ndampata tu biskari kama ile pale mchawi. Hiyo machizi nini?
Ukimaliza kuanga njoo tulale.
Unaniona? Hata wewe. Asante.
Nje kuanga tena. Yo. Karibu.